Basi subiri nifunge hapa nikusindikize, au vipi?
Okay, sawa, haina shida.
Ina maana bahari imechafuka, ina maana kanipeleka mlama, ina maana alijua yatatokea, ina maana yeye ndo kafanya. Huba limegeuka tanuri, mi sikufanya kwa kiburi, nami nilimpenda dhahiri, naye anajua. Sikutaka yeye aumie, maana ndo pumzi yangu. Anadondosha chozi akiniona nateseka,
I love you, pole. I love you, pole. I love you, pole. Danganye, danganye, danganye mama.
Okay, twende nikusindikize.
Subiri kwanza. Wewe kakae tu na mdogo wako, mimi baadaye nitakuja. Tutaongea kwenye simu.
Vipi?
Unajua mdogo wako amerudi kutoka likizo juzi tu. Kwa hiyo inabidi ukae naye uongee ili asijisikie mpweke. Mimi nitakuja baadaye, sawa? Amir,
Nini? Unasemaje? Eh? Umeniita jina langu kwa herufi kubwa vizuri kabisa. Na kusikiliza, ongea.
mimi pale hakuna kitu chochote kinachoendelea.
Hakuna nini? Hivi unaona mimi sina akili? Ni mtoto wa design gani ambaye sijui kusoma lakini picha pia siwezi kuiona, si ndio? Najua kila kitu kinachoendelea Mwasiti. Kwa nini unapenda kuumiza moyo wangu? Nakuuliza wewe Mwasiti. Nitengenezee basi hizo methali zako za uongo. Niongopee.
Amna mpenzi wangu, sema tu yule kaka mimi pale aliniita, alikuwa ananitongoza. Sema mimi nimemkatalia, sijamkubalia.
Etio alikuwa ananitongoza nikamkatalia. Si ndio? Kwa mawazo yako wewe unafikiri kwamba mimi sijui chochote kinachoendelea baina yako wewe na yule mwanaume. Nafahamu kila kitu na nimekuona naye zaidi ya mara mbili kuanzia hivi sasa. Lakini nilikuwa na nyamaza kimya tu. Wewe ni mwanamke gani ambaye unang'ata huku unakupuliza kama panya? Ni nyoka mwenye sumu kali Mwasiti. Kwa sababu unajua mimi nakupenda, si ndio?
Sio hivyo Amiri, mimi mbona nakupenda tu.
Ah, wewe. Shika adabu yako Mwasiti. Nikaushie.
Amiri.
Onesha si umejenga chuki na mimi. Ona umekulisha ndi.
Sikia nikwambie mpenzi wangu, usinifanyie hivyo. Ukinifanyia hivyo nitaumia sana mpenzi wangu. Unajua kabisa mimi nakupenda na hakuna mtu yoyote ninayempenda zaidi yako. Naomba uniamini Amiri.
Niache! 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 Unampenda nani?
ina maana bahari imechafuka, ina maana kanipeleka mlama,
Mimi au yule kipuuzi wako? Niambie, au kwa sababu yeye ana minyama minyama amejazia, si ndio? Kidali kikubwa, anaweza akakubeba, eh? Mpende yeye lakini sio mimi.
ina maana alijua yatatokea, ina maana yeye ndo kafanya.
Nisikilize. Kuanzia sasa hivi fanya kama vile hatujai kuonana mimi na wewe. Mapenzi yetu yamekwisha hapa, sawa? Ah, wewe.
Niache.
Usinifanye hivyo Amiri.
Sikufanya kwa kiburi, nami nilimpenda dhahiri, naye anajua.
Amiri usiniache.
Sikutaka yeye aumie, maana ndo pumzi yangu.
Amiri. Unajua kabisa mimi nakupenda Amiri.
Anadondosha chozi akiniona nateseka, na moyo wangu ndo shazima kwake, nimeshapenda.
Amiri. Amiri.
Hata adhabu gani mnipe, nimeshapenda.
Afadhali nikutana na binti hapa. Huu mguu unaouona ilikuwa ni moja kwa moja mpaka kwenu nikazungumza na wazazi wako.
Kwani kuna nini kaka?
Koma tena, koma kabisa. Mimi si kaka yako, kwa sababu aliyenikutanisha na wewe ni Amiri na hauna mahusiano naye tena. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na familia wala undugu wote. Nisikilize kwa makini wa binti. Kama umeamua kukaa mbali na Amiri, achana na Amiri. Sitaki na mazoea na Amiri.
Lakini kaka, unavyosema hivyo unakuwa unakosea. Wewe unafahamu fika sisi tunapendana sana. Lakini pia hata vikombe kabatini huwa vinagongana. Sembuse sisi binadamu. Wala usifikie huko kakaangu.
Kumpenda? Unamaanisha kumpenda? Unazungumzia nini kumpenda yani? Kama ungekuwa unampenda ungemchiti Amiri? Wewe binti, unafikiri mimi sijui kinachoendelea? Nina akili na ninaona. Kama umeamua kuishi mbali na maisha ya Amiri, mwache na maisha yake. Mwache aishi maisha yake. Nisikilize. Usikanyage pale kwangu. Na usiwe na mazoea na Amiri kuanzia sasa, la sivyo nitakufanya kitu kibaya sana ambacho hujawahi kufanya toka unazaliwa.
Watula! Oh, siku ile bwana wako sikanitolea kodi, kanitolea pateni pale. Au sio? Oa, mwambie naanza na wewe, afe anafuata. Hivi unanielewa nachokiongea? Mwambie kwa kwepa kwepa afu safari ukalia. Mwambie mixer kalibaka jua. Unanielewa? Oa mimi naitwa Shababi Kabaka Mutesa. 4545. Wote wananijua. Afu anakuja kunitolea pateni za kichoko. Hebu hiyo simu. Oa. Toa pangusa hiyo. Toa tambo. Oa, sinaongea na wewe. Tole pateni hapo yenyewe. Mbona unajilumbwasa kama umekalia kidole? Oa wewe toa vizuri. Baridi hapo yenyewe najiselfie. Ah, nikisi hapo yenyewe huko tunapiga foto. Nikisi vizuri, unaelewa kukisi wewe? Hebu nikisi hapo tunapiga foto. Piga mabusu mengi mengi. Ah. Ngoja nisogee hapa.
Afu mfikishie bwanako mwambiaje? Oa 45 45 adonche kaga ya nuna. Oa mtaa mzima wananijua mimi nani? Shababi Kabaka Mutesa. Oa mwambie kaukwepa afu safari hii kaukalie.
Na ndio maana koma koma kunifuatilia, koma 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 menta kuzingua.
Oa mkubwa. Vipi kama mkubwa? Samahani kama mkubwa. Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Ila kama nitakuwa nakukosea utanisamehe.
Okay. Bila shaka unaweza kauliza tu, lakini kama kitakuwa ndani ya uwezo wangu nitakujibu vizuri.
Hapana kama mkubwa. Mimi damu yako. Afu mimi familia yako kabisa. Kujua kitu kinachokusumbua unakuwa unafeli kama mkubwa. Kwa sababu mimi ni damu yako. Alafu mimi familia yako kabisa. Na umuhimu sana wa kujua kitu kinachokusumbua. Unaweza ukaniambia nini tatizo kama mkubwa?
Nisikize dogo, nikwambie kitu kimoja. Hivyo vitu ambavyo unavitaka kuvifuatilia wala havikuhusu. Cha kukushauri tu ungevikalia mbali. Usitaki kujua chochote kinachoendelea kuhusu mimi.
Husna.
Sawa.
Unakuwa unafeli kama mkubwa. Kwa sababu mimi ni ndugu yako. Alafu mimi familia yako kabisa. Mimi na umuhimu mkubwa sana wa kujua kile kinachokusumbua. Kwa sababu hivyo unavokaa hutaki kushare na wenzio. Wewe unahisi nani atakusaidia katika matatizo yako kama usipotushirikisha sisi ndugu zako wa karibu?
Poa, nisikilize dogo. Sijui umenielewa vizuri. Nilishakwambia. Hizo habari achana nazo, hazikuhusu. Usipende kuingilia ngoma ambayo haikuhusu hata siku moja, utakuja kuumia. Sijui tumeelewana.
Uka mkubwa anapagawa kabisa yani sasa. Mimi namuuliza afa ananikunja. Sema nini? Baridi.
Husna. Una shida gani? Husna, una nini? Mbona uko hivyo?
Okay, kuwa free. Usiniogope, mimi ndo kaka yako na unajua kama nakupenda. Niambie kila kitu.
Nafahamu kaka, ila yule kijana uliyempiga siku ile
Usiniogope, niambie kila kitu.
ndo amenipiga na kunipola simu.
Hivi una maana ule kijana anahitaji vita na mimi tena? Husna, nisubiri.
Kaka, kaka, kaka.
Ehe, Masiti shoga yangu. Mimi nimekuja hapa hata sio mkaaji. Kuna kitu nataka nikwambie. Naomba unisamehe. Hivi nakumbuka nilikuacha pale njiani na Tarish. Nilikutana na shemeji Amiri njiani. Shemeji, habari?
Poa, vipi?
Salama. Unaelekea wapi huko?
Ah, naelekea hapo mara moja tu, kamkuu ameniagiza.
Ah. Shemeji.
Vipi shemeji, kuna tatizo?
Ah, hapana.
Kama kuna tatizo niambie, naweza nikakusaidia tu hata kimawazo.
Ila huku.
Huku nini shemeji, mbona sikuelewi?
Vipi? Kwani hujaonana naye?
Hapana, mimi sikuonana naye. Sema jana tu ametoka kunifumania, natoka ndani kwa Tarish pale getini. Ile natoka tu na yeye anafika, nikamkimbilia kabisa, lakini hakutaka hata kunielewa. Amenikataa kata kata na ameniambia kuanzia leo mimi na yeye basi. Haikuishia hapo tu, mpaka kaka yake amenifuata kabisa na kuniambia kuanzia leo niachane kabisa na mdogo wake, na nisije nikakanyaga pale kwao, hatakuja kunifanyia kitu kibaya.
Shoga yangu. Ina maana mambo yamekuwa makubwa hivi, alafu mimi sielewi. Sasa kwa nini usimwambie ukweli ajue kinachoendelea?
Hata nikimueleza sidhani kama ataelewa, kwa sababu mfanya akifanyiwa anahisi kama ameonewa, na ndio kinachoendelea sasa hivi.
Pole sana shoga yangu, lakini usife moyo. Piga moyo konde, mambo mengine yataendelea. Ila kuna kitu nataka nikushauri. Wewe kwa sasa nyamaza kimya, tumsikie yeye anasemaje. Umenielewa shoga yangu? Usiwe hivyo bwana.
Mimi naheshimu hisia zako, naheshimu moyo wako mimi. We uko peke yako, usiwe mama mubaya. Naonesha wazi umejenga chuki na mimi, naonesha wazi umejenga chuki na mimi. Ona umekulisha ndimu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya, ila sikulaumu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya. Yeah. Kipata muda nipigie, hata meseji unitumie, kipata muda nipigie.